Mama. Unaenda wapi? Eh?
Mabuti mwanangu, naondoka.
Sasa unaondoka bila kuaga. Eti bibi. Unakwenda wapi?
Tunaondoka.
Mwanangu sikio la kufa. Ameoa Masai mzee unaenda kufa mwanangu.
Mama.
Mwanangu sio salama unapokwenda.
Mama.
Mtu wa Kimasai unaenda kufa mwanangu.
Mama, Ali ashasema hajaoa, hana mtu wa Kimasai. Lakini mama, mbona unakuwa hivyo?
Unaenda wapi mwanangu?
Mama,
Unapokwenda sio salama mwanangu.
Mama, acha hayo mambo. Mama, ilitakiwa wewe ndo unitetee mimi, lakini wewe ndio umekuwa chanzo cha kunigombanisha na mwanangu Mabuti. Unamjaza huyu mtoto maneno, baadaye wewe huyu mtoto umwambie ampende baba yake, wewe ndo unamjaza maneno azidi kumchukia baba yake. Kweli mama?
Mwanangu, unapokwenda sio salama mwanangu.
Mama, eh? Ali ameshasema hana mwanamke wa Kimasai, wewe unang'ang'ania tu. Wewe mimi nitegemea mamangu ndo uwe msaada wa kunisaidia mimi kumuunganisha Mabuti na baba yake, lakini wewe ndio umekuwa chanzo cha kuwagombanisha. Unamjaza Mabuti maneno ili amchukie baba yake. Kwa nini mamangu wewe baada ya kunisaidia unanididimiza mama?
Mwanangu, wewe sikio la kufa wewe. Sikio la kufa
Mama, Ali sio Mmasai. Na akasema hajaoa. Wewe hutaki kusikia kwa nini?
Ana mke Mmasai mwanangu tena. Mwanangu sikio la kufa hilo. Sikio la kufa.
Mama, wewe ndo nilikutegemea uwe chanzo cha kumuunganisha Mabuti na baba yake, lakini wewe ndo unawagombanisha mama. Kwa nini?
Mama, tuheshimiane. Mimi wewe bisa babangu. Tutakosana sasa hivi ya bibi hapo.
Mama, umeona sasa? Umeona? Wewe ndio unakuwa unawagombanisha. Wewe ndio unawagombanisha. Mama, mimi nitegemea utakuwa msaada kwangu, lakini wewe ndio umekuwa mwiba mchungu.
Mwanangu usiende. Usiende mwanangu, nani akufa mwanangu? Nenda chini.
Hello. Ali, na mwanamke Mmasai? Naomba uniambie ukweli.
Je, unanisikiza mimi unataka kumsikiliza nani? Eh?
Mama,
Mwanangu sikio la kufa wewe. Sikio la kufa.
Nisikilize, nisikilize.
Ali, umeoa au hujaoa? Niambie.
Nisikilize, sitakubishana na mtu.
Ali, umeoa?
Nisikilize. Wewe unanisikiza mimi?
Ndiyo.
Unaniamini?
Nakuamini.
Ah, tuondoke. Kama unaniamini mimi, unanisikiliza.
Nakusikiliza wewe.
Unaniamini?
Nakuamini.
Haya, tuondoke.
Mama. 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 Mama.
Mama Penina. Mwanangu.
Mama. Mama.
Mama Penina. Mwanangu.
Bibi.
Nakupa dawa basi.
Bibi.
Mwanangu.
Bibi, subiri kwanza. Bibi, mimi nilikwambia mama yako kasharogwa, si unaona? Si unaona? Bibi, umeona? Mimi nikikwambia kwamba ile kijana kasharogwa mama yangu, umeona sasa? Ah.
Sasa mwongo mko wapi? Mwanangu. Namkosa mwanangu. Mwanangu namkosa mimi. Mwanangu anaenda kuona Wamasai jamani.
Nenda wapi? Nenda.
Alijui wewe Ali. Ali.
Nenda wapi?
Ali wewe. Ali jui Ali wewe.
Ujue utakuja. Unaongea kwa nini? No. Shida nini je?
Ali, tumeondoka tumemwacha mama analia ujue. Ali yule mama yangu. Hebu fikiria Ali, wewe angekuwa mama yako ndo anafanyia vile, wewe ungejisikiaje? Mama analia kama vile tunaondoka, mama analia.
Sawa, sawa.
Yule ni mama yangu jamani.
Wewe inaniuma.
Sasa je, mimi nikuelekeza kwa sababu ilikuwa ni nini? Kuhusu kama analia amekasirika, tutafuta time nyingine, tutarudi pale, tutamuelekeza na ataelewa. Unaelewa? Sasa nawe unapaswa kunisikiza mimi kwa sababu mimi ni mumeo na nakupenda, unajua. Ha? Sasa ukishindwa kunisikiliza mimi unataka kumsikiliza nani? Wakati huo haikuwa nzuri na nilikwambia sababu ni nini. Sasa kulia bado sio swala, kwa sababu tunaweza tukarudi na tukamweka sawa.
Yule ni mamangu wali, sina mama mwingine, sina baba mimi.
Naelewa.
Yule mama ndo kanilea mimi kwa jasho. Leo namwacha vile kweli?
Naelewa. Je, unatakiwa kunisikiza mimi ni mumeo, si ndio? Na nakupenda unajua. Nisikilize, tutarudi siku nyingine pale tutamweka sawa na ataelewa. Wewe kama unashindwa kunielewa je? Ha?
Sawa.
Sawa. Usiponisikiliza na mimi na haki yangu, kwa sababu lazima unisikilize.
Lakini yule ni mama.
Hata kama je, hata kama
Kanilea kwa shida yani.
naelewa.
Leo namwacha kasononeka vile. Sasa kitu mwacha mimi na huzuni mkubwa, namsikia analia, mimi naondoka nasikia analia kabisa. Leo imeniuma sana, sema nimekuheshimu tu wewe mume wangu.
Sasa je, lazima unisikilize kama mumeo. Huyo ni mama yako sawa, na mimi najua. Ha?
Sawa.
Hey. Sasa tena unaanza kuongea vitu ambavyo nilikuelekeza sababu yake ilitokea ni kwa sababu gani? Nielewa mimi nataka kumuelewa nani? Umsikilize nani? Eh?
Sasa yule mama ni mama,
Sawa, sawa, sawa. Bado time ipo, unaweza tukarudi tukamwelekeza na akaelewa. Umeelewa?
Sawa.
Aha.
Shabani, hebu ongea haraka haraka. Ali yuko alone.
Je.
Ye mtu ongea haraka haraka. Unajua Ali yuko alone, afu sipendi kumkwaza.
Sasa je, mbona umenipiga block?
Usiniulize kwa sababu siwezi kukuambia.
Hata usiponiambia najua sababu iliyosababisha nilime block ni Ali.
Sio Ali. Shabani, sio Ali, usiniangalie hivyo.
Ni Ali.
Sio Ali.
Unajua siwezi nikatumia nguvu sana kukubisha kwamba ni Ali ama sio Ali, kwa sababu najua wewe utasisitiza sio Ali na mimi nitasema ni Ali.
Wala hata sio Ali.
Nisha ni Ali ama sio Ali, kwa sababu utabishana kwenye msimamo wako na mimi nitasimamia msimamo wangu kwamba ni Ali.
Sio Ali. Amini hivyo, sio Ali.
Anyway, kubishana naye kwamba ni Ali au sio Ali, kwa sababu najua utasimamia msimamo kwamba sio Ali na mimi nitasimamia msimamo wangu kwamba ni Ali. Kwa hiyo tuachane nayo. Anyway, hivi Ali anajua kwamba mimi ndo nakusimamia mambo yako ya kisheria?
Shabani, sasa wewe inakuhusu nini? Wewe unaona inakuhusu kabisa wewe kuiongelea? Sasa akijua asipojua wewe inakuhusu nini? Eh?
Hapana.
Yaani wewe unataka kujua ili yaani wewe unataka ujue ili iweje yani?
Anyway, unajua angejua kama mimi ndo nakusimamia mambo yako ya kisheria, asingeyafanya anayoyafanya.
Anafanya nini? Ali kafanya nini? Anafanya nini? Kafanya nini?
Sikiza. Kuna kitu nataka nikakuonesha nyumbani. Twenzetu basi.
Shabani, unajua mimi siwezi kuja kwako eh? Yaani mimi siwezi kuja kwako, si ndio? Unajua kabisa siwezi kuja kwako. Cha msingi yani kama una kitu unataka kuniambia niambie hapa hapa. Au kama vipi ni lazima unionyeshe, njoo unionyeshe kesho ofisini. Utaniletea kesho ofisini nitakiangalia, lakini kwako mimi siwezi kuja.
Najua utakuja.
Shabani, una kichaa?
Najua utakuja.
Siwezi kuja kwako Shabani. Shabani, unajua kabisa mimi siwezi kuja kwako. Sawa? Siwezi kuja kwako kabisa. Yaani kama una kitu unataka kuniambia, hebu niambie sasa hivi. Na kama kuna kitu unataka kunionyesha, Kesho njoo nacho ofisini unionyeshe. Ratiba yangu imebana. Alafu nimekwambia Ali yuko around. Kwa hiyo siwezi kuja.
Najua utakuja. Make sure kesho maliza shughuli zako mapema, njoo nyumbani.
Shabani, siwezi kuja kwako. Siwezi.
I know you will come. Moja.
Shabani, siwezi kuja kwako na unajua, hemu acha hivyo. Siwezi kuja kwako mimi. Shabani, si nimekwambia siwezi kuja.
Najua utakuja.
Una kichaa? Shabani, siwezi kuja.
Make sure unakuja.
Shabani, una kichaa wewe? Unajua mimi siwezi kuja kwako eh?
I know you will come.
Kweli? Mimi siwezi kuja kwako wewe.
I know you will come. Utakuja.
Shabani? Yaani huyu.
Bro. Bro. Nimeagizwa na Jackie. Hii ni sumu. Hakikisha yule mama akija anakufa. Yule mama akija anakufa.
Sawa. Sawa.
Let's go.
Karibu. Pita huko wazi. I knew you will come. Here you are. Aha, here you are. Nilijua tu. Karibu. Karibu.
Asante.
Karibu.
Shabani, sina muda. Hebu niambie ulichoniitia. Hebu nionyeshe ulichotaka kunionyesha, mimi nataka kuondoka.
Sasa una muda umefuata nini?
Shabani.
Umependeza. And your smile.
Shabani, sometimes hauko serious. Muone wewe hauko sawa juu sababu Shabani hauko sawa. Mimi nimekuja hapa unionyeshe kitu cha maana afu unaniambia mambo tena ya kijinga.
Anyway, you look good. And your smile.
Shabani, mko serious jamani, eh?
I knew ungekuja.
Wewe uko sawa.
Okay, that is save kidogo kazi hapa afu.
Acha basi masiara. Hem, nionyeshe unachotaka kunionyesha niondoke.
Ah, basi usio na haraka hiyo.
Nina haraka. Sio nisiwe na haraka, nina haraka.
Yaani, subiri kidogo. Labda ni save hii kazi. Okay. Sawa. Ah, subiri hapa, kuna kitu nataka nikisave afu nikuoneshe jambo. Subiri kidogo. Labda ni save hii kazi. Okay. Sawa. You look good and you smile.
Shabani, acha masiara. Usifanyie masiara sana bwana. Nataka nielewe.
Sasa
Sogea. Sogea.
umeona hizi ndo transaction ambazo Ali anazifanya kwa akaunti ya kampuni kwenda kwa Jack. Kama unaona account number imesoma Jack.
Shabani, najua kusoma. Nimeona. Nimeona Ali kampa Jaki pesa.
Unajua nimefanya uchunguzi kwenye kampuni yako, nimegundua kuna pesa ambazo Ali anazituma kwenye akaunti hii hapa, na mtu ambaye anazipokea ni Jack.
Shabani, nishaona. Si umenionyesha? Sinajua kusoma.
Labda je nikuulize, hivi unahisi anachokifanya Ali ni sahihi?
Kivipi?
Kwa sababu tupo kwa ajili ya kutengeneza ile kampuni ikae vizuri. Nikiwa kama mwanasheria wako, nikiwa nashughulikia swala la wewe kumiliki kampuni, hivi unadhani ubadhirifu ambao anaofanya Ali wa kutoa pesa za kampuni kwenda kwa mtu binafsi ni sahihi?
Ambacho sielewi ni kwa nini unanionyesha? Unataka nini kitokee? Unataka nigombane na Ali? Unataka nikamwambie Ali tukwaruzane? Au unataka nimfuate Jaki nimpige, nifanye nini? Yaani unataka kiosi gani itokee? Yani vurugu kaeka ufurahi. Unataka nini? Unataka nini zaidi yani? Unataka kuona nini? Unataka ugomvi gani yani?
Shida sio kusababisha ugomvi kati yako na Ali au Jack. Shida ni kwamba mimi ni mwanasheria wako na nakuonesha haya yote nikiwa kama mwanasheria wako, kama mtu ambaye anataka wewe usiweze kuporomoka na uzidi kujijenga. Kampuni haiwezi kaendeshwa kwa kujitotea tu pesa kupeleka sehemu nyingine bila kuwa na maelezo ambayo yamenyoka. Shida sio Ali kumpa pesa Jack, ila shida ni Ali kutoa pesa za kampuni kwenda kwa Jack. Na usisahau kwamba kwa nini Ali anafanya hivyo. Huoni kama ni ubadhirifu?
Na wewe umejuaje kama ni ubadhirifu?
Na kumbuka umeniajiri kwa ajili ya kushughulikia kampuni yako. Mtu kuchukua pesa za kampuni alafu anampa mtu binafsi, bila maelezo ambayo yamenyoka, huoni kama ni ubadhirifu?
Wewe unajuaje kama ni ubadhirifu? Je, kama nimemruhusu ampe Jaki hela? Je, kama mimi mwenyewe nimethibitisha hilo litokee? Wewe una uhakika gani kama anafanya ubadhirifu? Ali ni mume wangu, anaweza akafanya chochote wakati wowote. Ile kampuni ni yake kama ilivyokuwa ya kwangu.
Kwa uko tayari achote pesa za kampuni anampelekea mwanamke mwingine, si ndio?
Shabani, kwa nini unaniambia? Nini unakitaka yani? Unataka nini kitokee? Unataka nigombane na Ali kwa sababu ya Jaki? Au unataka nini? Unataka kuona nini?
Kwa hiyo uko tayari kampuni iteketee kwa pesa kutoka kwa mwanaume wako kwenda kwa mwanamke mwingine kwa sababu tu hutaki kugombana na Ali?
Wewe unataka kuona nini? Tunagombana mimi na mume wangu. Tunakwaruzana. Unachotaka mimi nigombane na Ali, si ndio? Au unataka nini? Unataka nigombane na Jackie? Hmm? Kwanza. Eh? Jackie si ni rafiki yako wewe? Lakini unakumbuka ulichonijibu wakati nakuuliza mara ya kwanza? Hmm? Wewe hapo. Unakumbuka ulichonijibu wakati nakuuliza unamfahamu Jackie?
Ndio nakumbuka.
Ulinidanganya. Ulinidanganya na ukaniambia humjui Jackie kabisa.